Kila inapofika tarehe 20 ya mwezi Februari, Kanisa Katoliki ulimwenguni huazimisha kumbukizi ya maisha ya Mtakatifu Zenobia, padri mfiadini wa mwaka 310. Ninayekukaribisha ni mimi Veronica Mlyatu. Mtakatifu Zenobi alikuwa padri wa jimbo la Sinodi, Lebanoni. Alijulikana kwa ujuzi wake wa dawa, hivyo alikuwa pia mganga. Siku zake za utume zilikuwa siku zile zile za udhulumu wa Wakristo. Katika mwaka 304 Wakristo wengi waliteswa ili waikane dini yao na kuabudu miungu wa uongo. Kishawishi kikubwa wakati huo kilikuwa kukana dini. Padri Zenobi alijulikana sana kwa mashauri yake ya kuhimiza Wakristo wabaki katika imani. Yeye pamoja na askofu wake Tiranio, anayeheshimiwa pia kama mtakatifu, walijitahidi sana. Mwandishi mmoja wa historia jina lake Eusebio aliyekuwa akishuhudia mateso hayo na aliandika jinsi Wakristo walivyokufa kama mashahidi shujaa. Wakristo wa Afrika kutoka Misri na sehemu nyingine waliteswa sana kwa kupigwa, kuchomwa moto na hata kutupwa kwenye zizi la wanyama wakali. Lakini Mungu aliwalinda Wakristo hawa akizuia wanyama wale wakali wasiwazulu kinyume na matakwa ya watesi wao. Wanyama hao walikimbiza wale waliokuwa watesi wa Wakristo. Baada ya kuwatesa Wakristo kwa namna nyingine, amri iliyoletwa wakate vichwa, wengine walichomwa moto. Wafiadini walioungama dini yao nyakati hizo waliweza kufanya hivyo kwa kutiwa moyo na Mtakatifu Zenobi. Miaka 6 baada ya udhalimu huo, Zenobi na askofu wake Tiranio walitiwa nguvuni wakati wa enzi ya Kaisari Maksimini. Wote wawili waliteswa sana na mwishowe waliuawa mwaka 310. Mtazamaji wa Sauti Digital, hayo ndiyo maisha ya Mtakatifu Zenobi wa mwaka 310 ambaye alikuwa ni mfiadini. Tuwaombee wale wote wanaomwenzi mtakatifu huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.